Wizara ya Ardhi, Nyumba na Maendeleo ya Makazi inakuletea huduma mpya na rahisi ya kuboresha taarifa zako za umiliki wa ardhi na mashamba kupitia simu yako ya kiganjani. Kupata huduma hii, tuma neno ardhi kwenda nambari 15774 na ufuate maelekezo. Huduma hii ni bure kwa wateja wa mitandao yote ya simu nchini. Toa taarifa zako sasa kwa usimamizi bora wa ardhi na mashamba.
Miezi 3 kwa mujibu wa kifungu namba 55 cha sheria ya ushirika. Kwa hiyo labda nitoe na wito kwa vyama vyote vya ushirika na watendaji wote wa vyama vya ushirika wakisimamiwa na maafisa ushirika wa wilaya na mikoa kwamba itakapofika tarehe 31 Disemba ambayo ni kesho kutwa, vyama vyote vya ushirika ambavyo mwaka wao wa fedha unaenda mpaka Disemba viwe vimefunga mahesabu, na tunatarajia kuja kufika April viwe vimeshawasilisha mahesabu hayo kwa shirika la ukaguzi WASCO la vyama vya ushirika ili yaweze kukaguliwa. Kama kutakuwepo na vyama vya ushirika ambavyo vitakuwa havijafanya hivyo kwa mujibu wa kifungu hicho kidogo cha nane cha 55, viongozi wa vyama vya ushirika wote wale watakuwa wamekiuka na tutawachukulia hatua. Kwa hiyo tuko makini sana ili kuweza kuimarisha usimamizi ili kusudi vyama ushirika urudi kama ulivyokuwa zamani, na masuala ya ubadhirifu, maanake katika kukagua ndio tunagundua kama kweli kulikuwepo na watu ambao wamekiuka sheria, wamekiuka maadili ya vyama vya ushirika ili tuwachukulie hatua.
Tatizo kubwa ambalo limekuwa likilalamikiwa na wakulima mfano ni kuhusiana na masuala ya pembejeo au masuala ya mbegu, masuala ya mbolea, masuala ya mazingira, wakati mwingine hata ya uuzaji wa mazao yao.
Ndio.
Wengine wamekuwa wakichukuliwa mazao yale wanayapeleka katika vyama vya ushirika, lakini malipo yamekuwa yakicheleweshwa. Sasa sheria hii mpya inaondoaje changamoto hizi ambazo zimekuwa zikiwakabili hao wakulima na vyama hivyo vya ushirika kwenye pembejeo na masoko?
Ya kwanza niseme masoko ya ushirika ni chombo cha kukamilisha masoko ya wanachama wake, na huko nyuma na sasa hivi ushirika umekuwa ukitumika kama vyombo vya kuuza hata mazao yasiyokuwa ya wanachama. Katika kuhakikisha kwamba mfumo wa masoko ya mazao ya kilimo unaimarika, tunahimiza dhana mbili. Moja, ushirika ni kukusanya. Ushirika ni kukusanya na kupeleka sokoni ili kusudi mazao hayo yanunuliwe kwa ushindani. Tunahimiza vile vile kwamba katika kukusanya huko tutumie utaratibu wa stakabadhi ya mazao ghalani. Utaratibu wa stakabadhi ya mazao ghalani katika masoko ya wanaushirika ni mzuri sana kwa sababu unaondoa wale walanguzi wa kati. Tumekuwa tukisikiliza kwamba kulikuwepo na watu mbalimbali wanapiga vita utaratibu wa stakabadhi ya mazao ghalani. Tunafikiri kwamba hawa hawatakiwa wakulima mazuri na vile vile hawatakiwi ushirika mema, kwa sababu utaratibu wa stakabadhi ya mazao ghalani baada ya kuondoa walanguzi wa kati unahakikisha kwamba mazao ambayo yamewekwa kwenye ghala yanashindaniwa na wanunuzi wengi, kwa maana hiyo bei inakuwa nzuri. Tuangalie hata mfano wa jinsi zao la korosho kwa msimu huu lilivyouzwa kwa kutumia utaratibu wa stakabadhi ya mazao ghalani, limekwenda karibu linaingia shilingi 3,000 kwa kilo, wakati zamani kabla hatujakuwepo na mfumo wa stakabadhi ya mazao ghalani zao hilo hilo lilikuwa nanunua shilingi 300, 400 kwa kilo. Unaweza ukaona tofauti hiyo. Sasa mtu akisema utaratibu wa stakabadhi ya mazao ghalani sio mzuri, haufai, lakini unampatia mkulima, unampatia mwanachama chama cha ushirika.